Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam almabuthi rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'du. Allahumma ya alimu allimna, Allahumma allimna ma yanfa'una. Kila sifa kamilifu anastahiki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, yeye na ahli zake na masahaba wote kwa jumla, Allahumma amin. Tunaomba dua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala daima atujalie elimu yenye manufaa hapa duniani na kesho akhira. Kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunaendelea na fiqhi yetu, fiqhi ya Kiislamu, fiqhi ambayo kupitia somo hili tutaweza kujua ibada yetu ya kila siku. Kupitia somo hili tunaweza kujua dini yetu inakwenda vipi na tutaswali vipi, tutafunga vipi na mengineyo, yani jambo kama hili. Na baada ya kuona neno tahara, twahara maana yake nini, ambayo ni kuondoa maneno mambo mawili, yani hadath na khabath. Na tumeona hadath ni ile ni hali inamtokea mtu mwenyewe, yani mfano kutengukiwa na udhu, kutokuwa na udhu au kuhitaji udhu kwa mara nyingine, inaitwa twahara. Na hali nyingine ni kwamba pengine huyu mtu sawasawa ametoka haja kubwa au haja ndogo, au amefusu kwa maana nyingine, au ametokewa na upepo sehemu za siri kwa maana hii, au vile vile huyu mtu yani ametokewa na janaba, hali kama hii. Kwa hiyo analazimika kuoga, kutumia maji ili awe na udhu kwa jambo kama hili. Kwa maana nyingine ni kwamba hii twahara ni muhimu sana na ina fadhila kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani Mwenyezi Mungu anawapenda watu ambao ni wenye kujitoharisha mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Surati al-Baqara aya ya 222, Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha yuhibbu tawwabina wa yuhibbu almutatahhirina. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawapenda wale ambao wanatubia na kurejea kwake. Pia Mwenyezi Mungu anawapenda watu ambao wanajitoharisha. Kwa maana hii, ukiangalia neno tauba na tahara hakuna tofauti sana, kwa maana tauba ni kujitoharisha dhambi kwa kukiri makosa ulifanya au kukadimisha jambo ambalo litafunika na kuondoa makosa kama hayo, inakuwa tauba. Hivyo kurejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tauba ambayo ni sahihi, ambayo umeazimia kwamba hautorudi kufanya maasi tena, hapo Mwenyezi Mungu anakusamehe na kukutakasa na kukusafisha na madhambi kwa maana hiyo. Kwa hiyo unakuwa msafi, dhambi hakuna kwa maana hiyo. Hii inaitwa tauba. Ama tahara ni ile kujitoharisha sasa, yani kujisafisha mwenyewe, unajisafisha kwa maana hii. Kwa maana hii ni kwamba huyu mtu anataka kuswali, anaombwa aweze kujisafisha, awe msafi ili yende mbele Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiwa msafi. Ukiangalia pia na nguo zako ni kuzitazama vizuri, na asili ya jambo kama hili ukiangalia Suratul Mudaththir kuanzia aya ya kwanza mpaka aya ya 4, Bismillahir Rahmanir Rahim, ya ayyuhal mudaththir qum faandhir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir. Yani wa thiyabaka fatahhir, na vazi lako, ima mavazi yako, nguo zako zitoharishe, uzitoharishe zisiwe zina najasa. Kwa maana kama hii, amekuja mtu amesema najasa, haja kubwa haja ndogo ni najasa kwa maana hiyo, ama damu kwa hali kama hiyo. Kwa hiyo nguo yangu ina rangi ya njano au imeguswa na utashi wa njano njano, yani maeneo haya karibu na sehemu za siri. Kwa hiyo je, mimi nitafanyaje? Unatakiwa upate uhakika kamili kwamba hii ni najasa ama si najasa, si kwamba ni kushakia kwamba nikiona kuna alama, kuna rangi fulani imepelekea kuwa najasa, sivyo? Au nguo yangu nimeona ina rangi nyekundu, pengine ni damu. Kwa hii hali ni vizuri kuisafisha ili usiwi na mashaka, lakini haichukuliwi kwamba hali kama hii imepelekea kuwa ina najasa, sivyo? Bali najasa ni ile ambayo tunajua hii ni najasa, ni aina fulani, pengine ni kalamu Wino wa rangi nyekundu umegusa kwa nguo yako. Nafasi kama hii si najasa, wino wa rangi nyekundu si najasa, bali najasa ni damu. Hii damu imegusa kwa nguo, kwa maana kama hiyo nguo utaisafisha. Maana nyingine ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawapenda wale ambao wanajitaharisha. Kwa nini? Kwa sababu kwamba hii sala ni kusimama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni kuwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa kuwa sasa umekuja nafasi kama hii, basi ukiwa msafi ni vizuri zaidi, kwa vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mtukufu na anapenda vizuri, anapenda.